Kanisa hili kupitia kwa ofisi ya askofu, hawa apostolic wametualika kuungana wanapomuaga askofu wao Bwana Joseph Gitu ambaye anaenda kustaafu. Ninaporudi kwa hilo tangazo la kifo la mamake Gerald Kuria, tuko na treasurer ambaye ni Baba Gitu, sijui kama amefika leo. Baba Gitu ndio huyu. Iwapo labda ungependa kuungana na hii jamii kwa msaada wowote, ni kwa sababu ya kukamilisha mipango ya mazishi, kwa sababu maombolezo hayafanyi hapa, labda una kitu ambacho ungependa kuchangia, ni kwa sababu ya kusimama na hiyo jamii, unaweza kuona Baba Gitu baada ya ibada ama unione na Mungu atakubariki. Mungu wa amani awatubariki.
Ukiwa tu hapo, naomba tuweze kusimama, aweze kuomba kwa sababu ya sadaka na fungu la kumi ambazo tumetoa. Tusimame, naomba kanisa tusimame tuweze kubarikisha sadaka hii, maana ni dhabihu maalum ya kumtolea Bwana. Na umkumbuke mama huyu ukimwombea, anaitwa Mama Jega wa karibuni, anasema ni mgonjwa, anasema tumuombee. Kwa hivyo
Mtakatifu Muumba wa mbingu na nchi, mara tena tunakuja mbele zako tukilitukuza na kulinua jina lako, ni kwa sababu ya uaminifu wako. Asante Jehova Mungu uketie katika kiti cha enzi, ni kwa sababu kwa neema yako na huruma zako umetupa nafasi na kibali cha kuona siku hii ya leo katika jina la Yesu. Hatujatenda mema, bali huruma zako zimetutosha, ndiposa umempa kila mmoja nafasi na nguvu za kuhudhuria katika ibada hii ya siku ya leo. Tunalitukuza na kulinua jina lako, ni kwa sababu wewe ni mwema na hakuna Mungu kama wewe. Maisha yetu ni mikononi mwako, ni kwa sababu kwa nguvu zako sisi siku ya leo tumeweza kupatikana. Tunalitukuza na kulinua jina lako, ni kwa sababu wewe ni mwema. Wapendwa hawa wamerudi katika mifuko yao kwa mali ambazo umewakabidhi, wametoa zaka, matoleo mbalimbali na hata fungu la kumi pamoja na sadaka za hiari. Jehova, tunazibarikisha mbele zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni asante, ni kwa sababu wewe ndio umetukabidhi, maana sisi pamoja na mali ambazo tunahifadhi zote ni kazi ya mikono yako Jehova. Tumetoa sehemu ya baraka ambazo umetupa na kuleta ni kwa sababu ya kazi katika nyumba yako Jehova. Na wabarikisha wote katika jina la Yesu Kristo. Yoyote ambaye amenyosha mkono ni kwa sababu ya matoleo, Mfalme wa Israeli ukakuwa kumbariki na kumtenda mema, ni kwa sababu wewe ni mwema. Ni asante, ni kwa sababu hakuna Mungu kama wewe. Tazama dada huyo ambaye ametumana ya kwamba tukaweze kumwombea, unamjua na unamfahamu vyema. Katika kitanda ambacho amelala tunatuma neno la uponyaji. Mfalme wa Israeli, una nguvu na una uwezo, ni kwa sababu unapatikana kila mahali Jehova. Hata mahali ambapo amelala wakati wa sasa tunapomwombea, uwepo wako na nguvu zako ni pamoja naye. Tunamnyoshea baraka zako juu ya maisha yake, ukamtembelee na kumtenda mema, ni kwa sababu na nguvu. Sehemu ya mwili wake ambayo ina udhaifu Jehova, wewe ambaye ni daktari ya madaktari Jehova, ukamtendee uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Kwa ushirika tumesimama katika madhabahu tukimuitishia uponyaji utokanao kwako Jehova, maana una nguvu na una uwezo Jehova. Mtembelee na mtende mfalme mema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Atakapoungana pamoja nasi katika nyumba hii, atalitukuza na kuliinua jina lako kwa mema ambayo utamtendea siku ya leo. Ni asante, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Uhimidiwe na utukuzwe Jehova, sasa na hata milele. Katika jina la Yesu Kristo aliye juu tumeomba na hata kuamini.
Amen. Tusiketi, tumekaa sana. Naomba mzee wetu karibu kaweze kumkaribisha baba askofu, na anapomkaribisha, akimwombea na kumkaribisha, nataka kuwakumbusha kwamba bado tuna injili. Kwa hivyo mzee karibu. Okay.
Fika wakati wa kusikia neno lake Bwana, wakati muhimu sana, maana ni mzuri yetu wengi kusikia kile Mungu anahitaji na mioyo yetu. Naamini ya kwamba ametayarisha maisha yetu. Tufunge macho tuombe mbele zake Bwana. Mtakatifu Mungu wa mbingu na nchi, bado tu mbele zako tena asubuhi ya leo. Mfalme, umetuongoza wiki mzima tangu tulivyokuwa hapa, tena Mfalme umeketi katika nyumba lako. Umetufundisha habari ya neno lako vile liko na uwezo na nguvu ya kuokoa, hata Baba yangu kutuelekeza sawa na mapenzi yako. Mfalme, mchana wa leo tena tumeingia katika nyumba hii tukiwa na kiu kusikia mausia yako Bwana. Mioyo yetu inajaa, mioyo yetu ina kiu kujua ni nini Baba unataka kutuambia na kutuelekeza Mwokozi wetu. Tutiare Mfalme kuelekezwa, tutiare Mfalme hata kukemewa, tutiare hata Baba kuambiwa yoyote unaona.
Kwa hivyo mfalme mkuu, umemtayarisha moja, umemwagia mafuta ndio aweze kunena na mioyo yetu Baba. Na sisi Baba tuna kiu kujua ni nini unataka tufanye, mfalme mwema. Kwa hivyo mfalme, twamuombea ufunuo wa ajabu katika kiti chako cha enzi. Mfalme, anene yale tu mfalme umemtuma atuambie, nasi Baba tusikie, na baada ya kusikia mfalme mwema tuweze kuwa watendaji sawa na mapenzi yako. Tumuombea ufunuo wa ajabu, tumuombea nguvu mpya, na hata sisi wasikilizaji Baba yangu tusiweze kuwa wasikizaji tu, lakini tuweze kuwa watekelezaji sawa na mapenzi yako. Katika Kristo Yesu naomba na kuamini. Let's put our hands together as we welcome our bishop in the name of Jesus.
Atukuzwe Yesu. Nimewasalimu katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Hamjambo. Kwa huruma zake Mwenyezi Mungu, tena siku ya leo Jumanne ametujalia tuko hai, tunaweza kumtukuza, maana wale walio hai ndio wanaomsifu Mwokozi wetu. Nimekumbushwa ni siku ya wamama ya kitaifa, ya kimataifa. Na kwa hivyo nataka kuchukua fursa hii kuwapongeza wamama. Tulisema asubuhi ya kwamba mama ni yule mtu ambaye anaweza kuchukua mahali ambaye watu wale wengine wote hawawezi kuchukua. Amen. She is who can take place of all others. Anaweza kuchukua nafasi ya watu wote, lakini mahali pake hapawezi kuchukuliwa na mwingine. Amen. Na kwa sababu wamama tuko nao hapa, ninataka kuongeza pongezi kwao. Pongezi zimetolewa na wale walinitangulia. Hata mimi nilipongeza wamama asubuhi, lakini nyinyi mlikuwa hamjafika. Nataka kuwapongeza. Siku hii ni ya kimataifa, imekusudiwa kushukuru wamama na kutafakari kazi zao na majukumu makubwa wanayotekeleza katika jamii na kuwaonyesha upendo. Amen. Na kuwarudishia. Kama umekaa bila kumwambia mama yako mahali alipo unampenda, leo usiku usifike kabla hujampigia simu, kabla hujamwambia mama tunakupenda, na utume kitu. Amina. Usipigie tu simu bila kutumia heki. Wewe ambaye tumebarikiwa kuona wamama, let us call them today and appreciate them. Wamama tumeona wale yule mtu alisema that mother can take a place where others cannot take. Anachukua nafasi ya watu wote. Na simuona wakati baba ana kazi yake inaisha, mama anachukulia hapo. Na anaweza chukua kazi ya kufanya kazi zote. Na wababa, kuna mtu amechekesha mimi alisema ati wababa, na nikaimagine kweli wababa wanaweza kupeana ndizi yangu ya ile tulikuwa tunapewa na mama yangu. Mama yangu hakuwa na Cerelac. Hata hii chakula mpya mpya hii tunaona ya kigeni haziko wakati sisi tulizaliwa. Tulipeagwa tu tizi na tafunwa na mama, anaweka kwa mkono, anaweka sisi kwa kidole. Hata vijiko ilikuwa hazijakuja wakati huo. Kidole. So she had everything. Alikuwa na mashini kwa mdomo, alikuwa na kijiko kwa mkono. Na katika sheria hii, I mean, uongozi ule wa mama, mimi niko. Kwa hivyo mahali mama alipo ninamshukuru. Amen. Na hata kama ameenda, anapokea shukrani. Amen. Na wale wa mama bado tuko nao hapa, by the way, you are great people. Hata kama mume wako amekwambia wewe ni bure, anakwambia wewe ni mtu wa maana. Na si mimi peke Hata Mungu amesema wewe ni mtu ya. Na kama wewe ulionekana, hata watoto ukiona ni kama wakuji, wewe jua ya kwamba wewe ni mama wa nguvu. Maana mahali umekaa hakuna mtu mwingine anaweza fanya. Unafanya kazi ya watu. Baba hakuna, unafanya kazi ya baba. Na kama hauko, baba hawezi fanya kazi yake. Baba, mama akienda, watoto wanaweza lala njaa. Ni kweli. Yeye hata hawezi kula, hata yeye mwenyewe anaweza kwenda kutafuta uji kidogo kwa hoteli na anakuja analala njaa. Wamama Mungu wangu wa nguvu. Mama, I salute you. God bless you. Mmefanya kanisa letu kuwa maridadi sana. Mnaona hata uniform sasa haina wandugu. Uniform ya kwaya iko kwa wamama. Tuwapongeze hawa wamama. Yakobo wamama wanaweza kuwa watu wa kwaya, wanaweza hata leo injili nimesikia ni mama ataenda kuhubiri. Coincidentally, siku ya Mother's Day, Mother is going to preach out, mkutano ya nje. Hata ni bahati tu hatukujua ndio leo ndio wangehubiri, lakini siku yao inakuja. Wamama ni watu wa nguvu, na tusiwadunishe wamama, tuwapongeze. You know, I have had so many complaints wa mama wakisema, si nyinyi ni wengine. Wanasema, you see, these people do not appreciate us. Hawa watu hawatambui juhudi zetu. By the way, we appreciate you. Hao watu hawezi hata kuleta zawadi kidogo ya kuonyesha ati wanatutambua. By the way, wa baba tujaribu, hata kama tabia yetu si kununua zawadi kulingana na mila na desturi zetu, tununulie hao watu nini? Zawadi. Sijui kama utanikumbusha, lakini nitajikumbusha mimi mwenyewe. Tujikumbushe. Bwana Yesu asifiwe. Maana this is the complaint I have had, you know, tunapoongea wakati mambo imekuwa magumu. Kuna mmoja nikampigia simu wakiwa Nairobi. Nikamwambia, mbona umekaa Nairobi na pana? Sasa huyu bwana hata huwezi kunishukuru kwa jambo lolote, hata kunipeleka tu out nje, ati anitambue ati mimi ni mke wake. Ananionanga tu chini. Kainde tuanze kuona wamama ni watu wa muhimu. Amen, hiyo ni kidogo. Oh, nimesema wana wa ndugu au wamama, maana wamama wanasema kubwa. Tuwatambue wamama kuwa ni watu wa muhimu. Maana hii ni siku yao. Ya wababa tutasema ikikuja. Amina. Bwana wabariki. So Jumapili jao tutakuwa na ubatizo, na kila candidate ya ubatizo atakuja akijitayarisha saa 3 kamili awe hapa. Maana baada ya ibada ya asubuhi ya kwanza tutakuwa na ubatizo, alafu tutaingia service ya pili. Waje wakiwa wanajitayarisha kwa ubatizo, wasichelewe, kama saa 3 wakuwe hapa. Wale ambao hawakuji service ya kwanza wawe hapa saa 3 kamili. Hatutapoteza muda, tutakuwa na haraka sana, maana tutakuwa na ibada zetu zote na ubatizo pia utafanyika hapa hapa. Amen. Yes, twende Biblia, katika Biblia zetu, kitabu cha Zaburi ya kwanza, Psalms chapter 1 and verse number 1. Tutamaliza hiyo chapter yote. Psalms ni Zaburi. Oh, sorry, nilisema niliandika Kizungu. Zaburi. Zaburi ya heri mtu asiyekwenda katika shauri ya wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani za wenye mizaha. Verse 2. Bali sheria ya Bwana ndio impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila atendalo Hivyo wasio haki hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana ajua njia za wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Naomba pia nisome katika Timotheo wa pili mlango wa 3, hiyo mstari wa 15 mpaka 17. 2 Timothy chapter 3 verse 15 to 17. Na ya kuwa tangu utoto umejua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kwa kuwaonya watu, kwa kuonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa kutenda kila kazi, kila tendo lililo njema. Zaburi ya 119 na mstari wake wa 11 inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuchukua fursa hii kukukaribisha wewe katika uwepo wa Bwana, na nikwambie ninao ujumbe ambao uko mzuri sana kwa ajili yetu. Kichwa chake ni kama nilivyotangaza asubuhi, nikasema tunataka kujifunza na kutafakari juu ya uwezo wa neno la Mungu. Uwezo, mamlaka, nguvu zinazofanya kazi katika neno la Mungu katika maisha yetu. Kwa sababu wewe na mimi tumekuja, na tumekuja kwa shabaha moja tu, na tuna lengo moja sisi zote, ya kwamba tuweze kusikia mapenzi ya Mungu, tuweze kusikia Mungu anatuambia nini leo. Na unajua Mungu anaongea nasi, lakini haongei na sisi zote tu watu kama kwa jumla. Anazungumza na mtu binafsi. Anafanya kazi, ananena na watu mtu moja kwa moja. Na katika wakati mwingi tunapoishi, kila wiki tuna shirika za katikati ya wiki, tuna shirika za wamama, tuna shirika za wababa, tuna shirika za vijana, na kila Jumapili tuna ibada mbalimbali za vijana, za shirika kama ibada kama hii. Na katika ibada zetu zote hizo tunajifunza neno la Mungu. Mahali pote tunapoenda, tukiwa kwa mazishi, tukiwa kwa harusi, tunajifunza, tunasoma neno la Mungu. Kwa hivyo nataka kufikiria kwamba neno la Mungu ina sehemu kubwa sana katika maisha yetu kila mmoja. Na kusudi la ujumbe huu ni kueleza ya kwamba neno la Mungu linachukua sehemu ya katikati katika maisha yetu. Na kusudi lingine ni ya kwambia kuna maneno, kuna kitu cha muhimu ambacho neno la Mungu ukilisikiza vizuri na kulitafakari kwa njia iliyo mwafaka linafanya katika maisha yako na yangu. Kwa hivyo kusikiza neno la Mungu si bure, ni kunaleta faida kubwa kwako wewe, kunaleta faida kubwa kwangu. Tena kulinena neno la Mungu pia kwangu kunanisaidia sana, na pia kuna kusaidia wewe. Na wewe kunena neno la Mungu kwa mtu mwingine kuna kusaidia wewe mnenaji na yule msikilizaji. Kwa hivyo neno la Mungu linachukua nafasi ya katikati katika maisha yetu, inachukua kila kitu. Na hitaji kubwa, kama ningebadilisha ujumbe huu ambalo nilisema ya kwamba hitaji kubwa la mwanadamu analohitaji katika maisha yake ili aweze kufanikiwa Na kufaulu ni neno lake Mwenyezi Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikizungumza kwa ujumbe kwa njia mrefu au kwa ufupi sana, lakini nataka nikwambie kwa maneno ya muhtasari ya kwamba neno la Mungu ndio si wewe na mimi tunahitaji ili litusaidie kufanikiwa katika maisha yetu. Hiyo ni muhtasari wa habari. Amina. Maana katika maisha yetu kila mmoja tuna tamaa, tuna shauku ya kufanikiwa. Ukiuliza mama ambaye anafanya kazi katika jamii yake, anasema nataka nipate ufanisi. Wale wanafanya biashara, tunafanya biashara ili tupate ufanisi. Vile vitu ambavyo wafanya, ile uwekezaji unazowekeza sehemu mbalimbali za kibiashara, ile shabaha ya dhati kwako ni ya kwamba upate faida na ufanikiwe na uwe bora kuliko jinsi ulivyokuwa jana. Mafanikio yako ipanuke, iweze kuonekana, wewe uione na hata wewe Atukuzwe Bwana Yesu. Kwa hivyo neno la Mungu ndio nataka kusema ya kwamba ila kama kuna mafanikio, utafanikiwa katika maisha yako ya rohoni, wewe pamoja na Mwenyezi Mungu, muwe na uhusiano wa moja kwa moja, unahitaji neno la Mungu. Kama utafanikiwa wewe na nyumba yako, mke wako na watoto, muweze kuishi maisha ya furaha, maisha ya kufurahia wala si kuvumilia, unahitaji neno. Kama ungefanya biashara ifaulu wewe na mshirikiane na ndugu mwingine ambaye mnafanya biashara ya kufurahia na kufaulu, lazima nyinyi muweze kuwa mmeshika neno la Mungu kwa njia iliyo nzuri. Amen. Kama wewe na dada mwingine mtakaa kwa amani na furaha na mpendane miaka mingi iliyo wakati huu na ile utakaokuja, lazima kila mmoja wenu awe ametii neno la Mungu na amelitafakari. Amina. Kama kuna viongozi wa kanisa watakaofanikiwa katika kazi zao na wamalize kazi kwa njia iliyo mwafaka, ni wale ambayo watashika neno la Mungu kwa njia iliyo ya kisawasawa. Amina. So makusudi ya dhati ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, ametupatia neno la Mungu likiwa kama ndio kioo cha maisha yetu, ndio nuru ya maisha yetu, ndio ameita taa ya miguu yetu. Neno la Mungu limekuwa tena kama ndio mkate wa maisha yetu. So neno la Mungu limeelezwa kwa aina mbalimbali, imeonekana kama ni maji ya uzima. Hata Yesu mwenyewe anasema neno langu ni chakula kweli. So wewe ambaye unasikiza neno la Mungu, makusudi ya Mungu ni ya kwamba baada ya kusikiza uweze kuwa bora kuliko vile ulivyokuwa kabla haujasikiza neno hili. Naye Mtume Yakobo anaandika anasema, jamani, msiwe wasikizaji tu wa neno la Mungu, bali pia mkilisikia mtekeleze yaliyosemwa. Maana ukilisikiza tu neno na usitende vile neno limesema, unakuwa kama mtu anayejiangalia tu na kioo, na akitoka pale anasahau sura yake ilikuwa vipi. Amina. Sasa ndio nataka kusema ya kwamba nikizungumza kwa ufupi au kwa urefu somo hili, uelewe ya kwamba nakwambia maisha yako yote, kama unataka kufanikiwa, usiende huko, si lazima uende Marekani. Hapana. You can succeed and excel and prosper even in Kenya. Unaweza fanikiwa tu hata hapa. Bwana Yesu asifiwe. Si lazima uende ati ukute uende kwa mikutano mirefu huko Kampala, hata hapa Busia unaweza kufanikiwa. Amina. Sio lazima ukutane na mighty, mighty man of God, lakini lazima ushike neno la Mungu.
Si lazima ufuate miujiza, lazima miujiza ikufuate we, sababu umelishika neno la Mungu. So the word of God is paramount. It supersedes all other kind of teaching. Inasimama, iko juu yale mambo, mafundisho mengine na ile itikadi na dhana zingine ambazo watu wanachukua na kuzishikilia na kuzikumbatia. Na kwa sababu hiyo ndio nataka wewe na mimi tuweze kuwa na shauku. Kama kuna mtu ambaye anataka kufaulu katika maisha, tuwe na tabia na tuweze kujenga desturi katika maisha yetu ya kujifunza neno la Mungu kwa njia iliyo mwafaka, maana ahadi ya Mungu ndio hiyo. Katika kitabu cha Zaburi ya kwanza, kitabu cha kwanza Zaburi imesema ya kwamba mtu aliye na heri. Inaonyesha juu ya watu wawili hapa. Inaonyesha mtu mmoja ambaye ni mwenye anazingatia neno la Mungu kwa njia iliyo mwafaka, na inaonyesha mwingine ambaye aye si mwenye haki, anakaa kivipi. Mistari ya kwanza mitatu imezungumza hivi kusema ya kwamba heri mtu. Katika tafsiri zingine kama ingekuwa na Amplified Bible ya Kiswahili ingesema mtu ambaye watu wanatamani kumuona, watu ambaye wana wivu juu yake kwa mambo yale amepata mazuri, watu wanamuonea tu wivu tu, kutaka kuwa kama yeye. Ni mtu asiyekwenda katika shauri ya wasio haki. You have to make a choice in your life. Lazima ufanye uamuzi katika maisha yako. Wewe na mimi lazima tuamue. Maisha haya tulionao ni maisha ya kufanya uamuzi. Na uamuzi wa kwanza muhimu ambayo tunaweza kuamua, tutaamua ni akina nani tutatembea na wao na ni wapi tutakaa. Are we together? Maisha yetu mengine imeharibika kwa sababu ya uamuzi tuliofanya. Ndoa zetu zimeharibika kwa sababu ya maamuzi tuliyoyafanya. Biashara zetu zimeharibika kwa sababu ya maamuzi mengine tuliyoyafanya. Hata kanisa letu limeharibika kwa sababu ya maamuzi tuliyoyafanya ya kushirikiana na watu. Na kumbe bila kuwachunguza vizuri, wanatuelekeza katika njia ambayo sio mzuri, na tunafuata mashauri yao. Huyu mwandishi wa Zaburi anasema hivi, mtu huyu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki. Kwa hivyo nani alikushauri? Ni ya muhimu sana. Who counseled you? Who gave you an advice? Nani alikupatia shauri katika maisha yako? Mahali unafanya kazi, mahali katika jamii yako, nani amekushauri? Wala hakusimama katika njia wasio haki. Mahali ulisimama, wale waliokuwa hapo ni akina nani? Wala hakuketi barazani za wenye mizaha. Mahali umezoea mikutano kukaa, ni akina nani mnabadilisha maneno na wao? Mlifanya nini hadithi jana usiku? Leo ukitoka hapa kanisa mtaenda kusimama na akina nani? Juzi mlikuwa na nani? Na wanaathiri vipi maisha yako kwa njia ya mazungumzo na kwa njia ya maneno? Na mtu, maandiko yanasema mtu yule ambaye anajiepa na vikundi hivyo vitatu. Kwanza, na kikundi za watu wasio haki. Na kikundi kingine cha watu wakosaji. Kikundi kingine ni watu wenye mizaha. Mtu huyu anajiepa na vikundi kama hivyo, na akijiepa na vikundi hivyo anafanya uamuzi wa verse number 2 inasema, bali sheria ya Bwana inampendeza, ndiyo impendezaye. Akiwa amejiepusha na vikundi hivyo vitatu, anafanya uamuzi wa dhati kwamba ninataka nipendezwe na sheria ya Bwana. Amina. Na sikupendezwa tu, nitaitafakari. Na si mchana peke yake, hata usiku nitapendezwa na sheria yake Bwana. Amina. Sasa huyu jamaa akiepa hizo vikundi, kila mbaba ambaye anawacha vikundi hizo vitatu, kikundi cha wasio haki, kikundi cha watu ambaye wakosaji, kikundi za wenye mizaha, na anaamua kuongozwa na neno la Mungu, kusoma neno la Mungu, kuitafakari vizuri mchana na usiku, na kushirikiana na watu wasio na mizaha katika neno la Mungu, mtu huyu anakuwa namna hii. Mstari wa 3 unasema, naye atakuwa kama mti uliyepandwa kando kando ya vijito vya maji. Atukuzwe Bwana Yesu. Now, that is the desire of every one of us. Kila mmoja wetu tunasikia kwamba tuna shauku ya kuwa watu ambaye hawakaukiwi na maisha. Ukiniuliza kwa nini kuna ubaridi na fedheha katika maisha ya ushirika wa kijamii, wa ndoa, nini, utajua watoto wetu walichagua kusimama na watu ambaye wana mizaha, walichagua kusimama na watu wakosaji, walisimama njia za wasio haki, na wakitoka kwetu wanaenda kwa wasio haki, wakiacha mashauri ya kweli wanaenda kwa mashauri yasiyo ya kweli, wakitoka kanisa wanaenda sehemu zingine, na unaona mambo inaharibika. Kwa hivyo uamuzi wa kusimama na watu, kuketi na watu, kuongea na watu ni wa muhimu sana. Hata ndoa zingine zinafedheheka ni kwa sababu wanaume tumechagua mashauri ya watu wengine wasio na neno la Mungu. Wamama tumechagua mashauri wengine ambaye hawezi kuleta ushirika mzuri katika jamii zetu, na tumeacha mashauri ya kweli ambalo inaweza kutusaidia kutafakari neno la Mungu, na tumetafuta msaada kutoka sehemu mbalimbali. Sasa mstari wa 3 unasema mtu akijiepusha katika vikundi hivi, yeye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, ambao uzao wa matunda yake una uzao wa matunda yake katika majira yake. Mti huyu wakati wote wa majira ya matunda una matunda, wale jani la mti huyu halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Amina. So the underlined word is prosperity, kufanikiwa, ufanisi. Na unajua injili hii inapendeza sana katika kizazi chetu. Wow, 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 wow. That is the gospel that if you preach now and try to look for some dramas, you'll get a lot of people following you. Watu, nani anataka ufanisi? Mikono juu. Yaani tunataka kufanya nini? Tunapewa siri zingine ambaye hazifanani na neno, hazikubaliani na neno la Mungu. Lakini nataka kuambia jambo muhimu ni ya kwamba ukitaka kufanikiwa vizuri ni kushika neno la Mungu kwa njia iliyo mwafaka na kufanya na kupokea tafsiri lililo la kweli kuhusu neno la Mungu, na unapofanya jambo lote litafanikiwa. Kuwa mtu mwenye haki, mtu mkamilifu, mtu mwaminifu, mtu ambaye anachukia mapato ya aibu na madharau, wewe by the way utafanikiwa. Na ufanisi unaleta mambo ya muhimu yani ya moyo wako, ya kwamba ufanisi huu neno la Mungu linazungumzia, haukupatii mapato tu ya vitu, lakini unakupatia amani kwa mapato. Am I communicating? You may have some material things and yet you don't have peace. You are not prospered. Haujafaulu. Lakini if you come, maana maandiko yanasema Mungu, utajiri ambaye Mungu anapeana haleti utajiri huo ukiwa na majuto. Analeta utajiri usiye na nini? Na majuto. Kwa hivyo ninapozungumza juu ya ufanisi, nazungumza juu ya ufanisi ambayo utakufanya wewe usiwe mtu wa kukaa na uchungu, lakini uwe mtu wa amani na utulivu katika maisha yako, kwa sababu yale mambo ambayo unafanya kulingana na vile neno la Mungu limetoa mwelekeo. Na hivyo basi nimechukua muda mrefu katika andiko hayo, lakini nataka kusema kwamba neno la Mungu ni la muhimu sana. If you want to succeed and prosper, jifunze neno la Mungu. Na kusudi la kila mikutano hapa sasa, wewe ukiwa umekuja kanisa hii kuanzia mwaka jana, Mwezi wa 5 na mpaka mwaka huu na haujakosa, unafaa kuwa na cheti za uhudhuriaji. Ni kweli? You should be given a certificate of participation. Kwa sababu nani anaweza kujifundisha siku 102 na 4 masomo na asipate kitu? Kuna mtu unakuja, maana you have invested your 4 hours now here, masaa mawili tangu na unafanyaga hapa kila Jumapili. Jumapili zetu zote 52 umekuwa hapa, umejifunza masaa 2 kila siku. Ni masaa ngapi hayo? Wale watu wanaenda chuo wanahesabu masomo na credit hours, credit hours, credit hours. Ni masaa mangapi sasa wewe unaweza kuwa accredited to your learning? 52 times 2 times 2, 200 hours umesoma. Na kusoma ile kitu unasoma hapa ni neno la Mungu. Na neno la Mungu linafanya nini? Katika Timotheo wa pili 3 na mstari wa 15 na mpaka 17. Huyu mwandishi wa kitabu hiki Mtume Paulo kwa Timotheo. Timotheo sasa hivi wakati anapoandikiwa waraka huu anafanya kazi ya uchungaji katika kanisa moja kule ya Efeso. Na yeye wakati ule ndio alikuwa mchungaji. Na Mtume Paulo anataka kumkumbusha yeye. Anamwambia Timotheo, wewe unajua kwamba tangu umekuwa mtoto umejua andiko, umejua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate nini? Wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. He's reminding him about the history. How did he come to the pastoral ministry? Alikujaje katika huduma na kuwa mchungaji kama kijana akiwa Timotheo? Anaambiwa hakutoka tu hewani. Alipata tangu wakati alipokuwa mdogo, mtoto kidogo, kama vile msiwadharau hao vijana wadogo wa miaka 10, waka 7 wanakuja wanafanya presentation hii na aya kwa moyo. Nakumbuka mwaka wa 1965 ndio nilihudhuria darasa moja. Ilikuwa lazima, siku hizo tulikuwa naenda shule na ulikuwa lazima ukiwa kwa shule Jumatatu lazima urudishe barua ya mtu ya kanisa mahali ulihudhuria Jumapili. Na majina kama watu tunakuja hapa tunaandika, anaandika majina nani na kanisa hiyo, huyo mwenye mwalimu ya kanisa anaweka mkono anakupatia, pelekea mwalimu ati huyu mimi nilihudhuria kanisa fulani, nilihudhuria kanisa fulani na majina yetu yangu imeandikwa na huyu. Maana it was like we were forced to go to church by school. Shule elimu ilitulazimisha kwenda kupeleka kwenda kanisani kama kwa lazima. Ni hili tukija asubuhi lazima uonyeshe ulienda kanisa wapi. Na kumbe nilienda kanisa wakati mmoja, mwalimu wa hilo darasa ya tulikuwa anasoma akatutolea andiko katika Samueli wa kwanza 15 na mstari wa 22. Akasema angalia, nilikuwa bado Kiswahili sijaishika vizuri, nilikuwa nimetoka Central na nikakuja Rift Valley kwa kusoma. Akasema angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia bora kuliko mafuta ya beberu. Sasa hiyo aya sikupata historia hadithi yenyewe hasa, lakini I picked memory verse. Na hiyo memory verse from 1965 up to now ndio nirudi nikasoma, oh, hii ilikuwa ni historia ya Sauli alipotumwa na Mungu akaweze kutimiza mapenzi ya Mungu na akakataa kutii sauti ya Mungu. Na Samueli analetewa taarifa, anamtumia ujumbe, anamuonya, anamkaripia, akimwambia hapana, the way you have done things is not right, si haifai kufanywa. Na kwa sababu hiyo aya Nimeishika kwa miaka hiyo yote mpaka sasa, hata niwezi si lazima niangalie Biblia. Nasema Samueli wa kwanza 15 na mstari wa 22, angalia kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Hata sikushika mambo mengine, lakini nilipoanza kujifunza Biblia sasa nimeshika hiyo aya kwa njia iliyo mwafaka sana. Kwa hivyo sasa Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba tangu ulipokuwa mtoto, kumbuka ulipata neno la Mungu ambalo limekusaidia kupata nini? Wokovu. Kwa hivyo neno la Mungu, if you are underlining in your notes, unasema neno la Mungu lina uwezo wa kukupatia wewe maarifa, hekima, ujuzi wa kupata wokovu. Amina. Maana hakuna njia ingine mtu anaweza okoka katika atubu dhambi zake kama hajasikia neno la Mungu na hajalipokea neno hili. Lazima alipokee, alisikize neno. Maana maandiko inasema katika Warumi mlango wa 10 na mstari wa 16 na 17, inasema ya kwamba hapo mstari wa 17 ya kwamba maana imani huja kwa kusikiza. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia ni neno la Kristo. Kwa hivyo ili wewe na mimi tuweze kuokoka, anasema nguvu za neno la Mungu. Neno la Mungu lina uwezo moja ya kufanya uokoke, kama ukiandika kwa njia rahisi. Tena ina uwezo ya kujengea wewe imani kumjua Mungu vizuri. Maana nimesema hapo asubuhi ya kwamba Mungu amejidhihirisha kwetu kwa njia tatu kubwa. Njia moja ni ya maumbile tunayoyaona, njia ya pili ni ya neno lake, njia tatu ni ya Yesu kufanyika mwili, yeye akiwa neno la Mungu akafanyika mwili na akazaliwa. Kwa hivyo anatudhihirishia jinsi Mungu alivyo. Kwa hivyo yeye ni dhihirisho ya moja kwa moja. Na Paulo ameandika hivi kwa Wakolosai, anawaambia kwamba Kristo Yesu Kristo yeye ni mfano, is the express image of the living God. Yeye ni mfano wa moja kwa moja wa Mungu aliye hai. Na kwa sababu hiyo yeye neno la Mungu lilifanyika mtu na ndiye Yesu. Na kwa sababu hiyo tukijua neno la Mungu namna hiyo, tunaelewa uwezo wake katika maisha yetu. Na hapo sasa tuko hapo katika Timotheo, anaambiwa ya kwamba sasa tangu ulipokuwa mtoto umelisikiza neno la Mungu, na neno hili limefanya wewe upate kujua wokovu, upokee imani ambaye ni katika Kristo Yesu. Mstari wa 16 ndio ilikuwa tena iko na underline ya maneno yetu, ya ujumbe wetu. Anasema maana kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mambo haya. Jambo la kwanza, kwa mafundisho. Amen. Kila andiko lina pumzi ya Mungu, o lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kwa hivyo wakati unapokuja hapa katika kanisa kila siku, na wakati unaposoma neno la Mungu kibinafsi kule nyumbani, utarajie mambo haya manne katika neno la Mungu. Jambo la kwanza ni mafundisho. Jambo la pili ni kukuonya wewe na mimi makosa yetu. Jambo la tatu ni kukuongoza wewe na mimi katika njia ya haki. Ili tuweze kuwa watu wenye kamili, ili mtu wa Mungu awe kamili, tuweze kukamilika. Tumekamilishwa tupate kutenda kila tendo lililo jema. Kwa hivyo makusudi, ukiangalia tu neno hili hapa, unajua makusudi ya Mungu ya dhati kwa kila mmoja wetu ni ya kwamba tusitende mambo mabaya. Maisha yetu kila mtu tuweze kutenda mambo mema. Amen. Tutende mambo mema kwetu sisi wenyewe. Tujitendee mema. Tutende mambo mema kwa jamii zetu. Na hatuwezi tenda mema kama hatujapata fundisho. Amen. Wakati mwingine tunatenda mabaya kwa jamii zetu. Neno la Mungu lina majukumu ya kutuonya. Tunaelewana? Unajua wakati mwingine tunapenda tu neno, watu tumependeza tu na neno la Mungu, na wakati tunasema hey, hii neno sasa hii ukisikia utapata kutajirika. Sisi tunakimbizana na neno ambayo itasema tutadili.
Lakini neno lile ambalo linatuonya, hatutaki hiyo maneno. Mimi wachana na maneno ya, wacha na maneno yangu, wacha na maneno ya boma yangu, na unajua, wacha na maneno ya maisha yangu. Bwana tusaidie sana. Lakini neno linasema, neno la Mungu limefanywa lituo. Kama unafanya makosa hapa kanisani, je, si unaweza kuonywa? Na unaletewa neno la Mungu, hawezi kuwa kwa njia nyingine. Neno la Mungu linakuonya, nakwambia hapa mambo si mazuri, tengeneza njia yako. Kama unafanya kazi mbaya kule nyumbani, na si Mungu anakutumia mtu, anakwambia njia hii unayopitia haitaleta baraka kwa nyumba yako, tengeneza mambo yako. Wanakuonya. Kama unashirikiana vibaya na ndugu yako na dada yako kanisani, hamuonani vizuri, si neno linakuonya ya kwamba mpatane. Bwana Yesu asifiwe. Mpatane. Juzi tumekuwa tulitembelea wafungwa kule jela ya Kolida, na tulitaka kujua sasa wanafikiria nini kuhusu wakitoka nje. What is this? Wakasema sasa huko tulikuwa tuna wale watu wa koti, na walisema ya kwamba sasa sisi mtu achilie. Mtu wa koti akamwambia hapana, sasa nyinyi wengine hatuwezi kuachilia nyinyi. Maana mahali kule tunakukaa hapa ni kuwapatia usalama. Maana mkienda huko mtakuja mazishi yenu baadaye siku mbili. Kwa sababu huko watu hawachukui nyinyi vizuri. Wanaona nyinyi iko watu maana mlifanya vituko huko. Sasa ile kitu ambacho kinaweza kupelekwa huko. Sasa tukawaambia mimi sasa wakasema sasa kanisa mnafikirije kuhusu wafungwa? Nasema sasa mtu akiwa hapa kwa jela amefungwa mwili, lakini roho yake inaweza kuwa huru. Na hata akitoka hapa akienda huko bado tunamtengenezea njia ya upatanisho, kupatana na nani? Na yule walifanya nini? Walikosana naye, ili maisha iweze kufanya nini? Kuendelea. Kazi yetu kama kanisa tuko na ile majukumu ya upatanisho. And na ile njia ambayo tunatumia kwa upatanisho wa kupatanisha watu, tunatumia neno la Mungu. Amin. Hata kazi yetu sisi kanisa, wakati watu wamekuwa chini sana na hawana matumaini, ni kuwapatia matumaini. Na ili tuwape matumaini, tunatumia nini? Tunatumia neno la Mungu la kuwapa nini watu? Matumaini. Amina. By the way, hii ni makusudi, ndio kwa nini Mungu anatuleta katika nyumba yake, ili wale ambayo mioyo yetu iko chini tuonywe, tutiwe moyo, tufundishwe kuinuka. Maana ndiko anasema neno hili iko na nguvu, iko na pumzi ya Mungu, it is inspired. Na kama iko na pumzi ya Mungu inatusaidia kufundisha sisi hata ya kwamba sisi ni akina nani. It is inainua hali yetu na hadhi yetu. Wakati mwingine mtu anaokoka lakini hajielewi na anajikusanya na watu ambaye hawana matumaini, lakini akija katika nyumba ya Bwana, neno la Mungu linamfundisha ya kwamba yeye ni nani, Mungu anamchukua kivipi, anafaa kujibeba kwa njia gani. Tena kwa sababu hajazoea mambo ya kuishi katika neema ya Mungu, anafanya makosa hapa na pale, lakini neno la Mungu pia linamuonya, hapana, njia si hii, njia ni hii. Amina. Na hii si kwamba ati yeye ataenda jehanamu, ni kutengenezwa. Ili akikubali kutengeneza njia yake, Mungu anampatia maisha mazuri, si ya kuvumilia, bali maisha ya kufurahia. Na neno la Mungu ndio linafanya hivi, kuongoza wewe. Doctrine. Doctrine kwanza ni mafundisho, ndio tunasema lafaa kwa mafundisho, number one. Na kwa hivyo kila Mkristo tuliye hapa tunafaa kuwa tayari kwa mafundisho. Kuna baadhi yetu ambaye sisi tumefika ceiling ya kufundishwa. By the way, let me remind us. Wacha tujikumbushe kwamba as long as we are living, we are subject to be taught. Atukuzwe Bwana Yesu. Hauwezi fika maisha. Maisha ile unaishi leo haujaishi. Amina.
The way you are living today, you have never lived. Hata kuna vitu hujui ya maisha ile unaishi. Unakutana na watu wale ambao wana elimu na wana uzoefu. Amen. You have never been old as you are today. Kama uko na miaka 50, Baba Esther, haujakuwa miaka 50. Mwaka jana ulikuwa na mwaka 49. Saa hii umefika 50. Hujui watu 50 wanakaangaje. Lakini neno la Mungu linakwambia, ukienda katika Mhubiri utasoma ya kwamba jamani, wakati wewe unaona mwili yako iko na nguvu, fanya mapenzi ya Mungu. Maana kuna wakati inakwambia future yako inakuja wakati vile ile vikingi vinasimamia nyumba vitafanya nini? Vitatetemeka. Sasa hivi unaona watu wakifikisha miaka ingine tunaenda kama tunachukua style ya nini? Labda unaweza kasirika sana kwa ajili ya kuenda namna hiyo, lakini unamshukuru Mungu ya kwamba wewe Mungu amekupatia neema kufika miaka gani? Na unampa yeye utukufu. Unaambia usiwe na wasi. Tunakutia moyo ya kwamba Mungu bado anakuwazia mipango mizuri. Na tunakutia moyo ya kwamba anawapatia wale wazee nguvu mpya. Kama mawazo yako ilikuwa ya kufikiri kaburi kesho, unaona kuna miaka ingine utaishi. Atukuzwe Yesu. So teaching is a subject that you cannot avoid. Mafundisho na mafundisho haya yote ya mtoto, ya wazee, ya ndoa, ya hatima, tunaita eschatology, ile hali ya matokeo ya hatima baada ya kifo. Wewe sasa utakuwaje? Sasa wale ambao wako karibu, wanaonekana ni kama wako karibu kuambia dunia kwa heri, tunawapatia mafundisho ya hatima. Amina. Na mafundisho ya hatima iko kwa neno, na maana it is inspired. Neno la Mungu liko na pumzi ya Mungu, linatuambia hapa duniani sio kwetu, na hata huyo wimbo unakuwa safi kwa wale watu hatima yao tunaona ni kama imekaribia. Lakini wale ambao bado wana kazi ya kufanya, hatuwaambii hatima yao imekaribia. We tell them to do and to gather their strength to do the necessary. And the teaching is in the word. Amen. So inafaa kwa mafundisho. Hao ukioa, kabla hujaoa, tunakufundisha utakaaje na mke. Come to us, we teach you how do you relate with your spouse. Ukiolewa haujui kutoka au kuingia, unahitaji mafundisho. Na neno mafundisho inatoka wapi? Ukizaa mtoto hajui kulea mtoto, you know how to handle a child. The teaching is where? In the word. Are we together? So you never exhaust. Every day you live, you have a new doctrine. You have a new lesson of the doctrine. Una fundisho mpya. Na hapo basi tena unaonywa. Kama ukiolewa au ukioa unafanya makosa makosa ya kutaka kutoa bibi meno, unahitaji kuitwa. Nakwambia maisha si namna hii. Na mafundisho iko wapi? Si ndio inasema kama vile mtu anatuza mwili wake, tuza mke wako. Nakasema mtu hakuna mtu yuko na akili anaweza kuvuja mafupa yake. Maana mtu akisema hii ni mafupa kwa mifupa yangu na nyama kwa nyama yangu, si utaonekana mtu mjinga kuvuja mifupa yako mwenyewe. Watu watasema kama kichwa imefanya nini? Imeruka. So tunakuita tunakwambia bwana, ili watu wasione kama umeruka kichwa, maisha ya ndoa ni namna na mambo haya yuko wapi? The power of the word. Bwana Yesu asifiwe. Ukiokoka haujui kuishi na watu waliookoka, unaweza kukaa kama huelewi. Unafundishwa jinsi ushirika mkuu, jinsi Yesu ametengeneza watu, amesema pendaneni ninyi watu kwa nini kwa ninyi, ili watu wote wajue nyinyi ni wanafunzi. So how to penetrate in the fellowship of the believers. Na mafundisho haya ya Yesu iko wapi? Iko kwa neno. Atukuzwe. Kabla haujaokoka lazima upate neno, uzaliwe mara ya pili. Na maandiko inasema twazaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, Bali ni wa mbegu isiyoharibika, neno la Mungu. Na liko hapo. Ukisoma katika kitabu cha Petro ya kwanza mlango wa kwanza mstari wa 23. Nasema tumezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika. Sisi hatuokoki tu kwa sarakasi. We were born again, maana tumehubiriwa Injili, tumeambiwa sisi ni wenye dhambi na tumeamini, tumekubali na tumetubu dhambi. Tukitubu Mungu anatusamehe, na tukimpokea Yesu anakubali kuingia ndani yetu, kwa sababu neno limesema ukimpokea Yesu nawe akae ndani yako, basi utakuwa huru, utakuwa na amani. Na tunapokea amani hii. Kama ningekuwa mwinjilisti ningeuliza ni wangapi wetu tuko na amani, lakini si tunajisikia amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu we are born again not by the corruptible seed. Hatujazaliwa mara ya pili kwa mbegu iharibikayo, bali tumezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika, na hiyo mbegu ni mbegu, ndio neno la Mungu lenye uzima udumulo hata milele. Situkuje siku nyingine tuendelee na hiyo ujumbe, the power of the word. Ukielewa neno la Mungu vizuri, hautakuwa mtu wa kukibishwa huko kwa Shakahora. Ni Shakahora. Ati kuna mtu anasema ati unaenda kukaa huko ukufe ati mpaka uende uone Yesu. Yesu hajasema anataka kukutwa na watu ambao wana njaa. Si Yesu hata mikate alipeana mikate jangwani. Watu ngapi? So if you don't understand the word, you become ignorant. Na Hosea anaandika kitabu chake katika mlango wa 4 na mstari wa 6, anauliza, why do my people perish? Kwa nini watu wangu wanakufa? The answer is just there. Because of ignorance. Kwa sababu hawajui, hawana maarifa. Na anaandika hapo, because they lack knowledge and they have deliberately not accepted to acquire the same, they cannot become my priests. Hawezi kuwa makuhani. Sasa tunaona watu ambao wamekataa taarifa ya ujumbe wa neno la Mungu wanakuwa makuhani, wanajipatia cheo ambazo cheo hizo zinasababisha walete madhara makubwa sana katika kanisa. Maisha ya watu wasio na hatia wanapata madhara kwa sababu ya kutumia neno la Mungu vibaya. Na hapo ndipo Paulo akamwambia Timotheo, akamwambia shika neno, akamwambia katika Timotheo wa pili mlango wa 2 na mstari wa 15, akaambia kwamba jitahidi kujionyesha kwamba wewe ni mtu ambaye umekubalika na Mungu. Ukilishika na kulitumia neno la Mungu kwa ukweli na ukilishika vizuri na kuitumia kwa njia iliyo nzuri. Kwa usiwe na sababu yoyote ya kutahayari au kukuletea aibu, bali kwa kila neno uonekane ya kwamba wewe ni mtu ambaye anampendeza Mungu. We have to handle the word of God correctly. Tuko pamoja. Lazima pamoja na uwezo na mamlaka ya nguvu za neno la Mungu, ni lazima tuweze kulishika vizuri na tulielewe vizuri, tulielekeze vizuri na tulitafsiri kama inavyohitajika katika mapenzi ya Mungu, ili liweze kuwa msaada kwa watu. Amen. Maana watu wakiwa na njaa wanaweza kuhubiri chochote ili washibe wao kwa hasara ya watu wengine. Watu mawazo yao ikiwa imeongozwa na tamaa ya tumbo zao, they can corrupt the word of the Lord. Wanaweza kurangua neno la Mungu liweze kutumiwa kwa njia iliyo vibaya. Ndio watu wanasoma Malaki 10 na mstari wa 10 na wanatengeneza doctrine inaitwa 310. 310. At 310 ni utumie mimi 310 kwa simu yangu hiyo. Then they don't say ati ukituma hiyo pesa muujiza wako unafanya nini? Lakini wale ambao wanataka miujiza, maana watu wako na shida nyingi sana. They have no option but wanaonekana kuna mtu Mungu ametuma.
Hujui anakaaje. Yeye anataka wewe uweze mambo yako, ati uende utengeneze mambo ya nyumba yako, na yeye yake ametupa. Na 310 umefanya nini? Umpatie. Kwa sababu hiyo sisi tusome Biblia vizuri, ili tusichukue neno moja na kukimbia nayo na kutengeneza mafundisho kwa neno moja na kupotea kwa neno moja, lakini tusome Biblia vizuri na tuitafsiri vizuri, na tutaishi na tutapata maarifa, tutafanikiwa. Wewe unaosha watu, unaweza fikiri wewe bado uko una shida, lakini nakwambia wewe ni mtajiri. If you hold the word of God in the right way, you are a rich person. Maana Mungu anataka kukubariki. Ndio mambo yale ulitaka haijafika, lakini kuchelewa imechelewa kidogo, ni kukawia imekawia. Hata Habakuku akasema, mimi hata kama miti inaweza kumwaga maua na mizabibu imwage maua yake, mimi nitaendelea kumtukuza Mungu. Amen. I will not cease thanking God. Kuna watu wakikaa kidogo wanaona mambo inaanza kuwa mabaya, wanakutwa na watu wanatabiriwa na badala ya kusaidiwa kuwa na moyo mkuu, wanafanyiwa tena kubeba mizigo zaidi. Hata wale wahubiri wanawakuta wanaweza mizigo juu yao. Hata magonjwa hii ndio kwa nini utakufa wewe, sababu hujatoa hiyo pesa ya kulipa mhubiri. Mhubiri wa siku hizi wengine lazima tujihadhari sana na wao. Yesu anasema bure mumepokea, bure peaneni. Sasa ilitoka wapi maombi ya kiwango ya watu wa 20,000 na watu ambao wanaleta sadaka kubwa ndio wataombewa wapone, na wale hawana sadaka hawaombewi? Where did you get this doctrine? Sio nyinyi, nyinyi watu wa kanisa la Injili. Hawa walipata wapi? Amina. Yesu aliwaita watu. Kama Yesu angekuwa mtu wa ubaguzi kama sisi, ile mama alikuwa hapo amepoteza pesa kwa waganga miaka mingi, angepona? Alikuwa, maandiko kanasema alikuwa ametumia kila kitu alichokuwa nacho, lakini akasema katika Yesu nikipata tu vazi lake niguze namna hii, magonjwa yangu inaisha. Lakini Yesu akamwambia, kuna kitu imefanyika, imani yako ndio imefanya nini? Akamwambia kwenda na amani. Kama angekuwa mhubiri wa nyakati hizi, sisi tungebeba hiyo mwanamke kuleta kila crusade. Sema na utaje mimi, sema na unitaje, ati kila mtu aseme huyu ndio alinifanya nini. That is personality cult. And we must be very careful about this. Lazima tuweze kuwa watu ambao wanajihadhari katika elimu ambaye inaleta shida, na tutajihadhari kwa njia gani? Kwa kujua uwezo na mamlaka ya neno la Mungu na jinsi ya kuishika na kuitafsiri kwa njia iliyo mwafaka. Tusimame. Tusimame. Let's be on our feet. Ni kama watu hawataki kusimama. Watu ni kama wanataka tuendelee, lakini saa imesema hapana. Amen. Nataka uombe Mungu akusaidie. I want you to pray. Ujue Mungu akusaidie kujua mamlaka na nguvu zilizo katika neno lake, ili usipoteshwe na elimu. Maana katika Waefeso, ukienda nyumbani utasoma katika Waefeso 4 na mstari wa 11 ya kwamba Yesu alitoa vipawa kanisani. Na mstari wa mwisho, vipawa hivyo vya mitume, nabii, mwalimu, mchungaji, na alisema vipawa hivi ni kuboresha kanisa, kuijenga kanisa, kufanya kanisa likomae, ili utoto uondoke na ile hali ya kupelekwa na mpepo hapa na pale. Utukisikia hapa kuna mhubiri ametoka huko, sijui anatoa watu kucha, unakimbia. Sikia kuna mwingine anauza vitambaa hapo, unakimbia unanunua kitambaa na unakuja hati kitambaa hiyo inakusaidia kuwa na nini nguvu fulani. We know there is power in the name of Jesus. Na tunahitaji kuamini bila kupelekwa na dhoruba na upepo mbalimbali.
Na wewe mahali ulipo uamini ya kwamba unaamini Mungu aliye hai anaweza kutenda mambo bila sarakasi nyingi. Ana uwezo. Ukiwa hata kwako nyumbani bado anasikia maombi yako. Ukiwa hapa kanisani anasikia maombi yetu kwa jumla. Anatupenda na anataka, ameheshimu ushirika. Amen. Kwa hivyo nataka kuambia kama una hofu kiasi fulani ambayo unaona mambo imekuwa mazito, we want to pray with you now before we come to the conclusion of this meeting, ya kwamba Mungu akusaidie na akusaidie, akuondoe katika hali uliyoipitia, kwa sababu tumesema yeye ni Mungu asiyepungukiwa. Nguvu zote ziko na yeye. Amen. Fungua kinywa chako kwa sababu hatuna muda mrefu, umwambie Bwana akusaidie. Loving Father and Lord, how excellent, how precious, King of all the glory is your name. Precious Father, Lord Almighty, you that was and you are and you shall be forever without end. I want to thank you for your presence this afternoon. I want to thank you for your power, King of all the glory. I want to lift your name on high, Jehovah Redeemer, because what you can do, my Father and Lord, no one is able to do. You've given us a word which is purified, which is able to give us doctrine, to correct our mistakes, to give us direction and encouragement. Father and Lord, I want to thank you. Give us the grace sufficient that we can serve you. We can understand your word, and we can be able to apply it in our life all the time. Hallelujah. Thank you, King of all the glory. Because you cannot send your word and that which will come to you void, but you have sent it to accomplish the purpose for which you have made it. In the name of the Lord. Unaweza kuwa hapa na ungependa kupea Bwana Yesu maisha yako. Unaweza kuona mkono yako juu. If you are not born again na unataka kupatia Yesu maisha yako, unataka kuokoka. Tunapokuja katika tamati ya mwisho ya service ya hii wiki ya mission, unaweza kuinua mkono tuombe pamoja na wewe if you want to receive Christ. Hiyo ni muujiza ambaye hauwezi kuepa na hauwezi kudharau, na ni muujiza ambaye unahitaji kupokea kwa ajili ya wakati huu na ule utakaokuja. Kuna mtu nasema niko hapa nataka kumpokea Bwana Yesu. Unaweza kuwa hapa pia unasikia uzito, kuna maumivu, kuna changamoto mbalimbali kwa maisha. Nataka tu inue mkono mahali ulipo. Just raise your hand by faith. Inua mkono wako, mwambie Yesu, niko hapa, I need you, ninakuhitaji. Asante kwa mikono. Don't fear of raising hand for any contradiction. Usiogope, maana wewe huinulie mkono mtu, you are raising hand before God. And you trust in God that is able to do greater things than what you can imagine. Tunakupenda Baba wetu wa milele, wewe ambaye ulitupenda kwanza. Asante kwa sababu neno lako limetuangazia katika mioyo yetu. Neno lako limekuwa nuru ya maisha yetu. Neno lako limekuwa mkate wa mioyo yetu. Neno lako limetutia nguvu wakati tumekuwa wadhaifu. Neno lako limetuongoza wakati tunaona kama njia haziko maishani. Neno lako limetutia moyo wakati kila mmoja alikuwa ametuacha. Baba na Mungu wetu, neno lako limetuponya hata wakati karibu tukate tamaa ya maisha. Utukufu wote na heshima na adhama ni zako leo na hata milele. Asante kwa sababu umetuambia uwezo na mamlaka iliyo katika neno lako. Neno lako nasema, neno lako linatuponya. Unalituma ili likamilishe mapenzi yako katika maisha yetu. Na tunaamini mchana wa leo makusudi ya neno lako linaendelea kutimia. Mikono iliyoinuliwa ya watu wako mchana wa leo, tumewaambia Mungu wa milele, wewe una mamlaka, una nguvu, unajua kila hitaji la wapendwa hawa. Unajua hitaji la ndugu huyo aliyeinua mkono.
Unajua hitaji la dada huyu aliyeinua mikono. Baba na Mungu wetu, wewe utendaye mambo ambayo hawezi kutendwa na wanadamu, wewe ambaye unachunguza siri ambayo wanadamu hawezi kuzichunguza, twaamini kwa dhati ya kwamba uko hapa katikati yetu. Uwepo wako uko katika mahali hapa siku ya leo, na ahadi zako hazivunjiki milele. Umesema hautuachi mpaka mwisho wa nyakati. Na hivyo Bwana wa mabwana, tumewaambia wapendwa hawa, unaenda kuwatembelea, unaenda kukutana na matatizo na shida zao. Wengi wao wamevunjika mioyo kwa sababu ya hali mbalimbali, wengine ni kwa sababu ya maisha yao ya ndoa, wengine kwa sababu ya afya yao ya miilini, wengine kwa sababu ya watoto wao, wengine kwa sababu ya hali yao ya kifedha. Wewe Baba ambaye milango yako ni wazi kila siku kwetu, tunaamini unaangalia kila hitaji na kila dada na kila ndugu, wazo lake unalifahamu. Tumewaambia katika jina la Yesu, njia itapatikana. Wewe utafungua mlango mahali hawaoni njia, utawaonyesha njia. Asante Mfalme wa uzima, kwa maana neno lako linatupatia ujasiri ya kwamba wewe ni pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. Hivyo twakushukuru, jina lako lihimidiwe, kwa sababu huyo dada unamtimizia haja zake, huyo ndugu unamfikishia haja yake, katika jina la Yesu. Wale wagonjwa tunatangaza afya, tuamuru nguvu zote za maradhi zishindwe katika jina la Yesu Kristo, na uwezo wa uponyaji ukashuka juu ya kila mmoja wao katika jina la Yesu. Wale walio katika ukumbi huu, hata wale wanatutazama nje ya ukumbi huu, Bwana wa mabwana ukawafikie, kwa sababu wewe hauna mipaka, unafikia kila watu kwa nguvu na mamlaka yako. Utukuzwe milele kwa sababu unastahili. Tunakushukuru kwa sababu wewe utakuwa pamoja nasi hata utakapotoka kwa injili kupo upande wa Mary Kwai. Neno lako Bwana liko hai, utanena na mioyo yetu, utanena na mioyo ya watakaotusikiliza, na utukufu utakurudia, heshima zitakurudia, maana wewe ndiye msaada wetu. Asante kwa sababu ya kila jambo tumefanya katika mahali hapa. Tunakushukuru kwa ajili ya sadaka. Tunakushukuru kwa kila jambo ambayo watu wako wamekufanyia na umefanya kwa sababu ya ibada ambayo Bwana umetusaidia kukuabudu. Tuomba ukatubariki. Wiki inayokuja tunainenea baraka. Ile wale watu tumekuwa na uzito wiki hii ambayo imepita, twatangaza wiki mpya yenye baraka, wiki ya mafanikio, wiki ya habari njema, wiki ya afya njema katika jina la Yesu. Wale tutasafiri safari za mbali na karibu, tunatangaza usalama, tunatangaza kufunikwa na damu yako Yesu ambaye inanena mema kwa ajili yetu. Utulinde na madhara ya kila namna na uturudishe tukiwa salama. Asante Mfalme wa uzima. Tunaombea watoto wetu walio shuleni. Mungu wa mbingu, tunajua kuna mapepo zinatembea katika mashule. Tunafunga kila aina za nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo, na tunatangaza amani juu ya watoto hawa. Tunatangaza usalama katika maisha ya hao watoto. Tunatangaza afya juu ya maisha yao. Asante kwa ajili ya walimu wao. Asante kwa wale wote wanaohusika na elimu, sababu Mungu utawapa hekima na maarifa ya kufanya jambo ambalo linaweza kufanya shule zionekane zikiwa mahali pazuri kwa utukufu wa jina lako. Nchi yetu tunaibariki. Rais wa Jamhuri pamoja na viongozi wote wa kitaifa tunawakabidhi mikononi mwako. Tuomba Mungu ukaweze kuwabariki, hekima na maarifa wanaohitaji Bwana ukaachilie kwao sawa sawa na wingi wa utajiri wa rehema zako. Milele utukuzwe wewe Bwana, maana haufananishwi. Jina lako litukuzwe Mfalme, maana utakuwa pamoja nasi katika Kristo Yesu, wewe uliye Bwana na mkombozi wetu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Nafikiri tuongozwe kwa kutoa sadaka ya kimisheni.
Asante sana. Tuweze kuweka mikono yetu tumbariki mtumishi wa Bwana baba wetu. Asante sana pia we baba, ubarikiwe sana kwa jinsi Mungu amekutumia mchana wa leo.
Sasa nataka kuwakumbusha kuna tangazo ambalo labda nataka kueleza vizuri ya kwamba siku ya Jumamosi ijayo ndio tutaenda pale Amerikwai baada ya kuhubiri leo. Kuna watu waliokoka jana tulikuwa huko, na kuna wengine tunaamini kwamba wanaokoka leo, na hao watu wote siku ya Saturday tutaenda kuwatembelea nyumba kwa nyumba, kurudi kuona.